Ngumu na kuelezea mtu wa kukuelezea hakuna. Kwa hivyo ni vizuri kama watu wangekuja mashinani, waache tu kutumia kidijitali, wakubali hata kama watatumia hiyo kielektroniki, lakini wakuje mashinani wafundishe wananchi, maana si watu wote wamesoma.
Naona ukichukua mkopo unashikwa ni shida ingine mingi sana, mpaka boma yako inaanza kuharibika juu unatakikana ulipe hiyo pesa na huna, mpaka unakosa school fees ya kulipia watoto. Ukitaka kwenda kukopa huwezi ukakopeshwa. Ukienda katika benki hata huwezi ukatoa pesa katika benki.
Hiyo loan ndogo, hizo loan ndogo ndogo haiendi kwa matajiri, inakuja tu kwa watu kama sisi wakulima wadogo. Mimi nikiona nimelemewa kidogo, naangalia mahali kwa simu yangu kama kuna loan nasachukua, ninachukua. Lakini kwa sababu sina mahali yenye nategemea, sina kazi yenye nafanya, hiyo loan inani affect na inanikandamiza kwa sababu ninakosa kulipa na inaendelea ku accumulate kiasi ya kwamba naweza kuja hata hiyo line, hata kama ilikuwa ya fuliza ama nini, naweza tupa hiyo line nikichukua ingine.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni swala ambalo linawaathiri Wakenya kutoka sehemu mbalimbali. Wale pale ni Wakenya kutoka kaunti ya Kajiado. Hebu na tuwasikize wakazi kutoka kaunti ya Kiambu, nao wana lipi la kusema.
Si serikali tu, Wakenya wengi wako na deni, hata wengine wamejiua, wengine wamejifanya wametekwa nyara, waangalie kama wataondolewa hizo mambo za kukimbizwa na loan waanze kazi tena. Unaona Wakenya wengi hata depression ile iko na wamama wengi ni zile pesa walikuwa nachukua kuletewa kwa makundi, zimewafanya wawe na depression. Nakuta mama ni kama hata hajielewi kwa boma sababu deni imemzidi, na ukimuuliza alifanya nini na pesa, hakuna.
Imefanya watu wengi wakuwe slave of borrowing kwa sababu ya mitandao ni ya masekunde. Unaingisha code fulani na unapewa pesa hapo hapo. Kwa hivyo tunawahimiza watu wa develop kitu inaitwa saving culture, ili naye mtu aweze kukopa kwa muda mrefu na wakati na pesa mingi, kwa sababu ya mitandao ni kama 10,000, 20,000 ambaye haitaweza kukusaidia sana. Lakini ukikuja kwa sacco unaweza kopa pesa mingi, milioni, mamilioni ya pesa, ufanye biashara mzuri.
Kwa mshwari nishaikopa na Tala, especially Tala, hiyo ilikuwa kama kwa jahazi. Tulikuwa tunakopa kama mtu venye anataka kukopa just in case hata hutaki kutumia pesa, lakini unasikia ukiwa down inabidi ukope. Mambo na kukopa na pesa na simu, hiyo ilikuwa tricky. Kwa hata mtu anaweza register na anaweza chukua ID yako register na akope. Haya, ile kitu poa ni serikali ingilie kati, ni mambo na kukopa na simu iondolewe. At least kama ni mtu akijipeleka kwa bank hiyo huwezi sema ama hakuna mtu anaweza kopa na jina yako akaa si wewe. Kwa hivyo mambo na simu hiyo inaingiza wazee kwa box.
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo naomba nipate mapumziko kifupi tu. Muda si mrefu nitakuwa narudi na awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Bila shaka kuna mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, utakuwa unayapata wakati huo, usiondoke.